Wangu Mwalimu Sakwa asema kwa jinsi mlivyokaa, ni uangalie kushoto, ni uangalie kulia, ni uangalie kisogoni, ni uangalie kipajini, lakini kivyovyote vile tutajaribu kuwahusisha katika siku hii ya leo, sio? Wenyeji waliofikiria siku ya leo St. Lawrence, tuwaongeze tena makofi jamani kwa kutukutanisha hapa. Alafu nitaingia siri nyingine. Uona tukiwa darasani, walimu wakifunza walikuwa na mazoea ya kuuliza swali, anasahau wanafunzi wa mbele. Anakwenda nyuma kule. Niligundua Mwalimu Sakwa hapa alikuja mtoto hapa akataja kitabu alichokisoma. Akija hapa kuuliza ni kitabu gani, langu jicho. Kwa hiyo tuwe makini, tuchangamke sote, tusiondoke hapa bila kuchukua angalau kitu kimoja. Tumeelewana? Haya, ukiangalia katika hiyo orodha walikuwa wameandika, nafikiri wakati namaliza kuzungumza nitakuwa nimeichana chana hii karatasi. Wamesema tija, faida za lugha ya Kiswahili. Na huu ni mjadala ambao wanapenda sana kuwahusisha wanafunzi. Alikuwa anasema Mwalimu Sakwa kwamba Hassan Mwana Ali ni mtangazaji, mwalimu na mwandishi, na alikuwa anazungumzia kwamba riwaya ya Vumba hiyo tutawapa bure bure kwenye mabano. Tumeelewana hapo eh? Mwalimu, naibu mwalimu mkuu aitwa B wewe hujui mwalimu wako jina? B Madam Ndiku.
Madam B. D.
Madam Ndiku amenishangaza sana. Nikiingia pale akinikaribisha kwa kikombe cha chai, unajua ananiambiaje? Ati alinisikiliza mimi redioni mimi nikitangaza akiwa darasa la pili. Yaani nikitangaza yeye alikuwa darasa la pili. Mnakubaliana naye? Kwa nini? Ha? Kwa nini unakataa?
Kwa sababu ya miaka.
Kwa nini miaka ina nini? Wewe ni mwanafunzi wa kidato cha miaka ina nini? Waitwa nani?
Grace. Kwa kuangalia Bi Ndiku anakaa, yani wewe unakaa mdogo wake yani.
Unaona, ni kwa kuangalia tu kwa macho pekupeku. Lakini nikikupa darubini ndio utajua. Bibi Ndiku nikimwangalia muonekano tu wa nje hata hajafikisha miaka 30. Mbona wanafunzi wa St. Lawrence ni wabishi sana nyinyi? Hata mambo ya kawaida mnabisha. Kwa hiyo nikisema hili ni hema mtakataa. Nikisema hizi ni nyasi mtakataa. Hamuoni nyasi nyinyi? Hii miaka 30. Mimi sasa hivi huu ni mwaka wangu wa 94. Mwaka wa 94. Ona Kiswahili kinamfanya mzee anaonekana kijana. Tukipigia Kiswahili makofi wanafunzi. Kiswahili hiki Kiswahili. Nilitarajia ufunguzi wa leo Bwana Mtwiri tungeanza na shairi la kukisifia Kiswahili na kuonesha thamani ya Kiswahili. Lakini haya yatakuja baadaye. Nitawahusisha tu kidogo kuhusiana na umuhimu, tija, faida na tija zinazotokana na lugha ya Kiswahili. Tumeelewana wanafunzi? Ona wangapi hapo wanatamani kuwa watangazaji? Nyosha nyosha mkono. Wanaotamani kuwa watangazaji. Mmoja, wawili, watatu, wanne. Hebu waje hapo watangazaji wetu tuwaone. Njooni nitawaambia jambo. Watangazaji njooni nitawaambia jambo. Watangazaji njooni niwaambie jambo. Niwape baraka zangu leo. Napenda sana watangazaji. Angalia walivyopendeza watangazaji.
Tai zimefungwa, viatu vimepigwa sulu, sare zimepigwa pasi, zimefuliwa zinang'aa. Sasa taya, changamkeni basi, changamkeni. Tusikilize. Tunaambiwa baraza la wazee huko, mkimaliza kikao mtulie, tuendelee huku mbele, sio? Unaambiwa uwe mzuri sana kusikiliza kuliko kuzungumza, eh? Be a good. Sasa hawa watangazaji ni wangapi? Ni wangapi? Mkuu wa watangazaji anaingia sasa, mhariri. Mhariri alikuwa ananyosha tai. Haya, ni wangapi hawa watangazaji? Hivi sabati, wewe nini wewe? Hesabu hesabu bwana. 29. Hawa ni wengi sana. Nilikuwa nawazia kuwanunua kila mmoja bajia. Nilikuwa nafikiri huku watangazaji nitapata tu wawili watatu. Sasa hawa vijana sikilizeni kwa makini. Mwanzo tuwapige makofi. Nitakapokuja hapa baada ya Bwana Mtahi, nitakaporudi kitengo cha Chemsha Bongo. Tumeelewana? Nitakaporudi kitengo cha Chemsha Bongo, Mwalimu Sako alikuwa anasema kuna riwaya ya Vumba inatolewa bure. Bure kwa maana nitanunua nimpe mwanafunzi. Sawa? Sasa yule atakayekuwa mtangazaji bora, nitampa riwaya ya Vumba. Hilo la kwanza. Pili, huyo bora nimuongeze nini? Nimuongeze bajia. Unajua bajia wewe? Hivi hebu nitajie kitabu cha Kiswahili ulichokisoma. Hamna. Haya, hebu nitajie vyakula: bajia, makaimati, maembe. Mwalimu Sako anaambia huyo bora pia nimwalike studio za Radio 47. Na sasa hatakuja peke yake. Kuna wanafunzi watatu wanne watamsindikiza huko harusini, sio? Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyo bora shule yake itapata mwaliko studioni Radio 47, sio? Washaanza kujiona. Sasa nyie fikirieni, mtakaporudi kuketi, fikiria utawasilisha nini. Kama ni habari dakika moja moja, sio? Kama nkutangaza mpira, kama nkutangaza matangazo ya vifo, mpaka wasikilizaji wanaanza tu kulia, kweli kuna msiba. Kwa hiyo mwanze kufikiria. Tunaelewana? Tunaelewana? Hapa naona watarudi wanafunzi 10 pekee. Mrudi nyote. Yule bora, kuna riwaya Vumba, mwaliko studioni, hawezi akakosa shilingi kama 1000 hivi. Kuna hapa mtetezi wa haki za bajia. Ametaja bajia zaidi ya mara 70. Waitwa nani?
Judy.
Shule gani Judi?
St. Lawrence.
Mwisho umekula bajia ni mwaka gani? Anaita sana bajia. Unapenda bajia? Unajua bajia nini? Ni nini? Chakula cha aina gani? Kinakaa kama
Viazi, imetengenezwa na viazi.
tengenezwa na viazi alafu wakaongeza dania.
Dania.
Haya, anajua sana bajia.